Mwenezi, nataka nipate neno kutoka kwako. Na tumeona naibu waziri alisema kwamba serikali imetoa mchango kuwapeleka South, na tumeona upande wa pili pia wameomba ndege, lakini malalamiko yamekuwa ni mengi. Wewe unataka kusema nini katika hili?
Hao wanaolalamika hawajui utaratibu wa safari. Kwa sisi wa Tanzania utamaduni wetu jinsi ulivyo, unapotaka kwenda safari ya aina yoyote, kwanza unaipanga, si umenielewa eh? Unaonesha nia, unajiandaa. Sasa sisi tulishajiandaa kabla hata ya mchezo wetu wa dhidi ya Mamelodi pale nyumbani. Tulishajiandaa na nyinyi waandishi mlikuja tukawaambia kuna safari tunaiandaa, mashabiki wetu watakuja, watasafiri na timu, watakwenda hapa Afrika Kusini. Gharama ni shilingi 600,000 regardless matokeo, si umenielewa? Tukacheza na Mamelodi, Mungu katusaidia, hatujafungwa wala hatujawafunga. Tukapata matokeo mazuri, advantage kwetu. Sasa tunakwenda Afrika ya Kusini, safari imeiva, serikali imekuja ikasema na sisi tunataka tuweke mchango wetu kwenu, tunataka tuidhamini hii safari, si umenielewa eh? Ikiwezekana wote waliolipia warudishiwe hela zao, alafu nyinyi sasa mnatakiwa muende kwa gharama za serikali, si umenielewa? Sisi tukasema hilo ni jambo jema, kwa sababu serikali yetu imekuwa na nia njema, nia thabiti kwenye eneo hili la michezo na imekuwa ikisaidia vilabu kwa muda mrefu. Hata hao wenzetu wanaolalamika wamesaidiwa miaka mitatu minne hiyo, walikuwa wanakwenda robo finali mfululizo, walikuwa wanasaidiwa na serikali, lakini wamesahau, hawana shukrani. Leo wanakuja kulaumu, wanashindwa kukaa na kutafakari na kusema ngoja tuipongeze serikali kwa mchango huo waliotoa kwa wenzetu, kwa sababu wanakwenda kuwakilisha nchi. Hapa sasa ndo serikali ianze kuona sisi Yanga tuna uzalendo na nchi kuliko hao wengine, kwa sababu kama na wao wangekuwa wazalendo wangesupport hicho kifanya serikali, lakini wao wamekuwa wapingaji, lakini watashindwa kuelewa wao ni losers, wao wamefungwa nyumbani na rekodi zinasema wenzetu hawajawahi kuwafunga Waarabu nyumbani kwao. Sasa ukiwa loser, yani wewe usha lose, alafu tena mtu aje awekeze tena kwako umtie hasara, huo si ni uhujumu uchumi? Yaani wana tofauti gani na mtu anataka kuhujumu uchumi? Watu wapewe nauli sawa, kwa sababu sisi hujue tunakwenda na basi, wao na ndege Misri, maana yake kuna visa, serikali wahangaikie wao gharama za kusafiri, wapandishwe ndege, na miongoni wa watu wanaolalamika hata pasipoti hawana, alafu wanalalamikia safari, wanataka wasafirishwe na ndege. Yaani wanaona wivu sisi kwenda na basi. Sasa sisi tunawaambia hivi, kama walikuwa wanataka hii safari kwenda, wangeiplani mapema, wasije kudandia treni mbele, si umeelewa? Wataumia. Sisi tulishaiandaa. Walaumu viongozi wao kwa kuto plani hii safari mapema, na walikuwa wanajua, na ndio maana ukiangalia wanaolalamika asilimia kubwa sio viongozi, ni mashabiki, kwa sababu viongozi wanajua mechi imeisha.
Na si wanaumia wanufaika wenzio ni mashabiki.
Ndio nasema hivi, viongozi wao wanajua mechi imeisha, mashabiki wanataka starehe tu ya kupanda mwewe. Unapanda mwewe wakati huku umeshindwa kuisaidia nchi, ushapigwa goli moja, unataka ulipiwe kitu gani? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, ifike hatua tuheshimu na tuipongeze serikali kwa hiki kidogo alichokifanya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ulioifanya ya kusaidia michezo na kuiendeleza. Tunatambua mchango wako na sisi kama Yanga Africa tunasema tutaendelea kukuunga mkono. Mheshimiwa Waziri wa Michezo na naibu wako, pigeni kazi, asiwasumbue mtu yoyote. Mwana FA piga kazi, Mheshimiwa Ndumbaro piga kazi. Hawa wanaopiga kelele ni watu wasiokuwa na shukrani, mmeshawasaidia sana. Sasa hivi mnaisaidia Yanga kidogo tu analalamika. Kama wangekuwa na kweli wao wana uchungu, wangeanza kuwarudishia mashabiki wao viingilio. Wamewaita, wametumia viingilio vikubwa, wamepoteza, wamewaumiza. Mpira si starehe, mtu kashalipia gharama kubwa, kwa nini aende akaumie? Wangewarudishia viingilio vyao kwanza, alafu wangewaomba msamaha kwa kitendo cha kupoteza pale nyumbani. Hapo ndo tungejua kwamba hawa wenzetu kweli wana maumivu. Lakini wewe unataka kudandia safari ya mtu juu kwa juu, uliona wapi?
Kwa hiyo tunasema ni ule wivu.
Wakae wakijua Misri huendi na basi, si tumepewa basi, wao Misri hauwezi kwenda na basi. Na kama wanataka safari hizi, kama wanataka serikali wasaidie, si waende kwanza wakashinde huko, washinde nusu fainali, serikali itawasaidia. Si umenielewa eh? Lakini wao kwa sababu ni losers, waiache serikali ifanye kazi yao, wasiingilie. Sawa sawa eh? Na wala sisi tunasema kwanza iwe mwanzo na mwisho, shabiki yoyote wa Simba kuisema vibaya serikali iwe mwanzo na mwisho. Serikali imeshafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu, kwenye eneo hili la michezo. Kwa waache, wasimkatishe tamaa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, wasimkatishe tamaa, wasikatishe tamaa viongozi wake, mawaziri wake kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mama aliweka milioni 10, kama alikuwa anatamani si wangechukua ile milioni 10 wangefunga pale. Si wangefunga. Hivi mama angekuwa anaweka huku na huku, si milioni 10 ingeenda kwa Al Ahly. Waache mambo yao bwana.
Bwana Jibia.